TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia hii yetu Al-Haajar, hii yetu Al-Haajar.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislam, karibu katika kipindi chako hichi spesheli kabisa, kipindi Al-Haajar Mtaani. Wiki iliyopita tulikuja kukifanya kipindi hichi na tukakufahamisha ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika uhai wa Bibi Khadija radhiallahu anha hakuwahi kumwolea kabisa. Mtume alipomuoa Bibi Khadija alikuwa na umri wa miaka 25, wakati Bibi Khadija mwenyewe alikuwa na umri wa miaka 40. Leo tumepata kutembelea eneo la Fort Jesus hapa katika jiji la Mombasa kuwauliza wakazi wa eneo hili swala moja tu kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa na Bibi Khadija katika ndoa kwa miaka mingapi kabla ya Bibi Khadija alipokufa. Wale ambao watapata kama kawaida yetu watakuwa na zawadi yao, wale ambao watakosa watajipatia ilmu kutoka kwetu.
TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar.
Asalamu alaikum.
Kwa msalam.
Kwa majina unaitwaje na ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Kibokoni, kwa majina naitwa Hamis Bakari.
Hamis Bakari. Unamfahamu vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Namfahamu kwa hadithi zake na venye alitufunza, maneno mengi zaidi.
Na nani kwetu?
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Kwa hivyo unamfahamu vizuri Mtume.
namfahamu vizuri.
Haya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomoa Bibi Khadija alikuwa na miaka mingapi?
Wallahi sijui
Hujui.
kwa sababu sijasoma sana dini.
Khadija alipoolewa na Mtume alikuwa na miaka mingapi?
Wallahi pia sijui.
Sasa wacha nikufunze hapa. Mtume alipomoa Bibi Khadija alikuwa na umri wa miaka 25 na Bibi Khadija alikuwa na umri wa miaka 40. Mtume alikuwa na miaka mingapi?
Miaka 25,
Na Bibi Khadija alikuwa na miaka mingapi?
40.
40. Sasa swali letu linakuwa hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye ndoa na Bibi Khadija kwa miaka mingapi?
Pia sikumbuki.
Weza kujaribu?
Kama zaidi ya miaka 5,
Zaidi ya miaka 5. Haya, shukrani sana ndugu yangu, lakini umekosa. Jibu sahihi ni miaka 25. Miaka mingapi?
25,
Sababu Bi Khadija alipoolewa alikuwa na miaka 40, alipokufa alikuwa na miaka 65. 65 minus 40 itakuwa ni ngapi?
itakuwa 40,
65 minus 40.
60, 20, 25,
Kwa hivyo jibu sahihi ni miaka mingapi?
25, 20.
25. Hapo umejifunza?
Nimejifunza.
Kuulize tena maswali yao niliyokuuliza.
Yeah.
Haya, Mtume alipomoa Bibi Khadija alikuwa na miaka mingapi?
Miaka 25,
25. Na Bibi Khadija alikuwa na miaka mingapi?
miaka 40,
Miaka 40. Na wakati Bibi Khadija na Mtume walikuwa kwenye ndoa kwa miaka mingapi?
miaka 25.
25. Mashaallah. Ndugu yangu sasa umepata elimu. Shukrani sana kwa kuwa nasi. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwaje na pengine ni mkazi wa wapi?
Mimi kwa majina naitwa Isa Charo. Nyumbani ni sehemu ya Kaloleni Giriamani huko sehemu ya Makomboani, ambapo ndugu zangu kutoka hapa Mandhry huja sana kule, kina Ustadhi Abushuremu, kina Abdul Kadiri, kina Mwalimu Musini huja huko kuja kupeleka harakati hizi za dini, kwa sababu kule mashambani basi Uislamu bado uko chini sana. Kwa hivyo huwa ndugu zetu wakitoka huko wakija kule, basi watu kule hupata ile hamasa ya huu Uislamu ukawa ni wenye kuendelea vizuri.
Ndugu yangu Isa, wewe pia najua ni Muislamu, umekuja hapa, pengine unamfahamu vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Kwa kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Basi katika bidii zake alizopambana nazo katika huu Uislamu, akiwa Maka akipambana na Makureshi makafiri wale, mpaka akatoka Maka akaelekea Madina kuhakikisha kwamba kuboresha Uislamu. Kwa hivyo tunamfahamu ya kwamba juhudi zake alizopambana nazo kutoka huko mpaka Uislamu kufika maeneo kama hii, na hivi sasa pia umefika mpaka Makomboani na sehemu zingine. Basi ni hiyo juhudi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Swali yetu ya leo ndugu yangu, pengine swali moja tu kwako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye ndoa na Bibi Khadija kwa miaka mingapi hadi alipofariki?
Kulingamana na hiyo elimu hiyo mimi sina. Lakini kwa kweli yeye alipomuoa Bibi Khadija, yeye alikuwa na miaka 25, Bibi Khadija alikuwa na 45, sasa 40 na 40. Na nafikiri alivyoaga dunia Bibi Khadija, yeye ndio nafikiri ndio alikuwa amefikisha 45 nafikiri kitu namna hii.
Kisha 45.
45 Mtume. Kwa hivyo hapo katikati katika hesabu pengine katika 40 na hapa kuna 40 na 25, tuseme kama 20 25 namna hii.
20 ama?
25 katika hapo, katika hizo hesabu, maanake hesabu ndio kidogo yanipiga chenga.
Mashallah, ndugu yangu umejaribu, lakini sasa Bi Khadija alikufa alipokuwa na miaka 65 na alimuoa Mtume alipokuwa na miaka 40.
40
Kwa hivyo aliishi na Mtume kwa miaka mingapi hapo?
kwa miaka tuseme 20, 40
Alikufa akiwa na miaka 65.
na 65, kwa hivyo ni 25.
25. Kwa hivyo jibu ni umpata ilmu.
Ni 25. Nimepata.
Shukran sana Sheikh wangu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwaje ndugu yangu na pengine ni mkazi wa wapi?
Kwa majina anaitwa Hamis Ismail, mimi ni mkazi wa Bamburi.
Naam, Khamis Ismail ndugu yangu. Asa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala letu la leo, alimuoa Bi Khadija alipokuwa na umri wa miaka mingapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Khadija akiwa na umri wa miaka 25.
Na Bi Khadija alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Wakati huo Bi Khadija alikuwa na umri wa miaka 40.
Mashallah, hilo ni swali tu la njiani njiani, lakini swali letu la leo ni kuhusiana na Bi Khadija radhiallahu anha, alikaa na Mtume kwenye ndoa miaka mingapi kabla ya kufa kwake?
Kabla ya kufa kwa nani Bi Khadija ama Mtume?
Swali liko hivi, Bi Khadija alikaa kwenye ndoa na Mtume kwa miaka mingapi?
Mtume alikaa na Bi Khadija kwenye ndoa kwa miaka 13 kama sijakosea.
13. 13. Hebu tueleze alikufa na umri wa miaka mingapi? Kwa hivyo Bi Khadija
Bi Khadija alikufa na umri wa miaka 53.
53.
Naam.
Una uhakika kabisa ndugu yangu?
Kwa nini ufahamu wangu, lakini kama kuna mtu kidogo kama nitakuwa nishakosa inshallah nataka ilmu zaidi inshallah.
Ilmu zaidi. Sasa acha nikupe ilmu zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa akiwa na umri wa miaka 25. Kisha baadaye Bi Khadija akafa akiwa na umri wa miaka 65. Kwa hivyo alikaa na Mtume kwa umri wa miaka mingapi kama alimuoa akiwa na miaka 40?
Miaka 25.
25. Kwa hivyo jibu ni miaka hapo umepata ilmu.
Miaka 25. Nimepata ilmu, shukran jazak.
Shukran sana ndugu yangu. Bibi Khadija radhiallahu anha alikufa alipokuwa na umri wa miaka 65. Na kama tunavyojua aliolewa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na umri wa miaka 40. Kwa hivyo kwenye ndoa yeye pamoja na mtume wetu waliishi kwa miaka 25. Miaka 25 ndiyo jibu letu la leo tulilokuwa tukilitarajia kutoka kwa wale ambao tulipata kuwauliza swala hilo. Baadhi walipata, wengine walikosa, lakini kikubwa kipindi hichi cha Al-Haajar Mtaani ni kuja hadi ulipo ili kukuelimisha na kukufunza zaidi kuhusiana na dini yetu hii ya Uislamu. Mtazamaji, tuambie wiki ijayo unataka tufikie wapi ili tupate kufika na kuelimisha popote ulipo. Mimi nilikuwa wako Abdulrahman Alwi, nyuma ya kamera akiwa ni ndugu yangu Kea. Tukutane wiki ijayo insha Allah.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.